Ya Baringo ambapo sekta ya elimu katika eneo bunge la Baringo Kusini inakumbwa na changamoto ya kifedha na pia idadi ndogo ya wanafunzi. Kwa sasa shule hizo zinakabiliwa na tishio la kufungwa, hali iliyomlazimu mbunge Charles Kamuren kutangaza ufadhili kamili wa masomo ili kuokoa sekta ya elimu eneo hilo. Aidha, walimu wakuu wa eneo hilo wameonyesha kutoridhishwa na mfumo wa Wizara ya Elimu wa kuwasajili na kuwachagulia wanafunzi shule za upili na kusema mfumo huo unazibagua shule za vijijini.
Novida.
Chebii, Assistant.
So, nilikuwa nasema kuwa hapa Baringo South tuko na shida ya admission ya wanafunzi wa grade 10. Ukiangalia hawa walimu wa principals wakiongea ni kuwa katika mashule zao ni ngumu sana kupata shule yenye wako na wanafunzi more than 20.
So the challenge that they have was paying of the school fees. The challenge that they have is that they don't have money to run the school. And you know, capitation money comes as per the result, I mean by the enrollment. So it has been a big challenge. That is what brought us to reason together as Baringo South stakeholders, education stakeholders.
Na tukitoka maeneo hayo, acha tufululize.